Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tuko kwenye mambo ya kukoga. Leo tunaingia masailu tataallaku bilghusli. Kuna masala mengi tu ambayo tataallaku yanafungamana bilghusli na kukoga. Masail, masala mbalimbali tataallaku bilghusli ambayo yanafungamana na kukoga. Swali la mwanzo au jambo la kwanza anasema yujzi'u ghuslun wahidu, inatosheleza josho moja an haidhin wa janaba, likatosheleza kuhusiana na hedhi na janaba. Yani mtu alipata janaba, alifanya tendo jimaa, alipofanya jimaa hajakoga, mwanamama akaingia kwenye siku zake, kapata haidhi. Kwa maana ana majosho mawili, kuna josho lile la janaba, ana josho la haidhi. Tunaelewana? Sasa siku ya kukoga mtu kama huyu, yawezekana inajuzu kukoga josho moja katika yale, lakini ikatosheleza kwa yote mawili yakawa yameondoka. Ndio anasema yujzi ghuslun wahidu, inajuzu yani inatosheleza josho moja an haidhin wa janaba, josho moja tu likatosheleza mtu akawa kakoga hedhi na janaba hapo hapo. Au an jumaatin wa idi, au alikuwa anakoga kuhusiana na Ijumaa na Idi. Tumeona huko nyuma kwamba kuna kukoga kwa ajili ya Ijumaa, lakini pia kuna kukoga ni sunna kwa ajili ya salatul Idi. Sasa mfano imetokezea siku ya Ijumaa ndiyo Idi, kwa inatosheleza mtu akakoga kogo moja tu, akakoga josho lile la Idi, lakini ikawa kapiga mawe nini wasema jiwe moja ndege wawili, ikatosheleza ikakesha koga majosho yote mawili la Idi na la Ijumaa pamoja. Au an janabatin wa jumaa, au akakoga majosho moja lakini akatosha mawili, akawa kakoga kwa janaba wa jumaa na Ijumaa. Pengine siku ya Ijumaa kaenda safari ya kitu kizima, kwa maana kafanya tendo jimaa mchana kabla ya sala ya Ijumaa akapata janaba, lakini pia kuna josho la siku ya Ijumaa siku ile, basi akakoga kwa ajili ya kuondoa janaba, lakini na siku na josho la Ijumaa likapatikana kwenye josho lile lile, hakogi mara mbili yani. Wa idha nawa alkullu, lakini yatakuwa hivyo pale akitiania ya yote mawili. Wa idha nawa alkullu, yatakuwa hivyo pale ikiwa ametiania kwa yote mawili. Kwa ufupi hapa kuna hali nne jamani za kutiania. Kuna hali nne. Kuna hali ya kwamba mtu ana majosho mawili, pengine ana janaba ana na haidhi, au anataka kukoga janaba na Ijumaa pamoja, josho la Ijumaa, au anataka kukoga kwa ajili ya Ijumaa na Idi, akoge mara moja, asikoge mara mbili. Itategemea nia yake. Kuna unuiaji wa aina nne. Kuna unuiaji wa aina nne. Kuna mtu katia nia kama alivyosema Shekhe al-kullu, wewe ulikuwa mtu ana janaba ana na hedhi, sawa, anataka kukoga mara moja tu, lakini majosho yote mawili yawe yameondoka.
basi atie nia kwa ajili ya kuondosha yote. Anatia nia kwa ajili ya kuondosha yote mawili, basi ushatia nia yako, yote mawili yataondoka kwa kukoga mara yako moja tu. Josho moja litakuwa yote mawili yameondoka, kwa ushahidi wa hadithi inayosema innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'i ma nawa. Sawa. Anasema likauli Rasulillah sallam, kwa kauli ya Mtume rehma na amani yake aliposema innamal a'malu wa innama likulli mri'i ma nawa. Hapa kaifupisha, kaeka tu kipande wa innama likulli mri'i ma nawa, kwamba hakika kila mmoja atalipwa kwa mujibu wa alivyonuia. Kwa hiyo wewe madhali ulitia nia ya kuondosha yote mawili, basi yote mawili yataondoka kwa josho lako la moja ulilokoga. Sawa jamani? Kuna utiaji nia mwingine wa pili. Hapa umetia nia kuondosha yote, yataondoka yote kwa kukoga mara moja yako. Kuna utiaji nia wa kutia nia kuondosha ile hadathi kubwa tu. Umetia nia ya kuondosha hadathi kubwa tu. Nirudi tena hapa hapa. Unatia nia kuondosha hadathi kubwa. Wewe una hadathi mbili, kubwa na ndogo. Twaelewana sijui? Tukisema kubwa maanake ile ambayo inakupaswa wewe lazima ukoge. Ndogo ni ile inayokupaswa huwezi kufanya ibada mpaka utie udhu. Sawa. Sasa umetia nia, wewe ulikuwa na hadathi mbili, kubwa na ndogo. Kwa maana huna udhu lakini pia una janaba kwa mfano. Au huna udhu lakini pia una haidhi, unataka ukoge lakini ushamaliza haidhi. Huna udhu lakini atu atakaa anakoga nifasi. Kwa hiyo ana hadathi mbili, kubwa na ndogo. Akitiania kuondosha ile kubwa, akitiania kuondosha ile hadathi kubwa, yani ya kukoga, kuondosha ile hadathi kubwa, kuondosha mfano janaba. Hapa kuna ikhtilafu za maulama. Wengine wakasema zitaondoka zote mbili. Umetia hadathi kuondosha hadathi kubwa, basi wapo waliosema zitaondoka zote mbili, wala huna haja ya kwenda kutia udhu tena. Ile ile ulipoondosha hadathi kubwa, ile ndogo itamana itaingia yenyewe katikati. Tuko pamoja eh? Waliosema hivi wakatumia ushahidi wa aya Allah aliposema wa in kuntum junuba fatahharu, mkiwa na janaba kogeni. Allah wakasema hakusema kwamba halafu tieni udhu na hivi na hivi, wakati ilishatajwa huko mambo mawili pamoja. Aya nyuma ilitaja masuala ya mtu jaa ahadun minkum minal ghaiti au lamastumun nisaa, manake yale anazungumzia kutokana na kutenguka na hadathi ndogo. Halafu ikaja na junuba fatahharu. Kwa hiyo aya ikaja kusema kogeni, haikuamrisha kutia udhu. Kwa hiyo wakasema wengine kwamba ukiwa na hadathi mbili, basi ukitia nia ya kuondosha ile kubwa, basi na ndogo pia itaondoka yenyewe, nayo itakuwa haina haja kwamba ukatie udhu tena. Twafahamiana? Lakini wengine wakasema a, ukitia nia ya kuondosha kubwa itaondoka kubwa, ndogo itabakia pale pale. Na wao wakatumia hadithi hii tuliyoisoma hapa, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'i ma nawa, kwamba wewe umetia nia kuondosha kubwa ndio ulichonuia wewe, hii ndogo hukutia nia, kwa hiyo itaondoka ile uliyoitilia nia. Jamaa nafahamika eh? Hii hali ya pili. Hali ya tatu, una hadathi mbili, una hadathi mbili, ndogo na kubwa. Una hadathi mbili, ndogo na kubwa, ukatia nia ya kuondosha hadathi ambayo inawajibisha au inahalalisha kufanya ibada ya sala. Narudia, unakoga, una hadathi mbili, kubwa na ndogo. Wewe ukatiania na tiania kwa ajili ya kuondosha ile hadathi ambayo ikiondoka hadathi hiyo unahalalika kufanya ibada ya sala. Tuko pamoja? Nimezungurusha kidogo njia ya mkato. Kwa mfano, wewe una janaba, una na hadathi ndogo, huna udhu, ukatiania kwamba mimi nakoga kwa ajili ya kuhalalikiwa na kuswali.
Tuko pamoja? Basi itaondoka zote mbili, itaondoka hadathi kubwa na ndogo. Kwa nini? Nasema kwa sababu ikiwa ulitia nia ya kuondosha hadathi ambayo ikiondoka hadathi hiyo wewe uwajibikiwe na upate uhalali wa kuswali, maana yake ni kuondosha hadathi zote mbili, kwa sababu swala haisihi kwa hadathi ndogo pia. Swala haisihi ukiwa na hadathi kubwa au hadathi gani ndogo. Sasa wewe uliposema kwamba ulipotiania kwamba mimi natiania kuondosha ile hadathi ambayo itanizuia mimi nsisali, naondosha hiyo, maana yake zaondoka zote mbili, kwa sababu ule udhu pia wa kuzuia kuswali kama huna. Tuko pamoja? Kwa hiyo ili uhalalikiwe kuswali, maana yake uwe huna hadathi kubwa wala ndogo. Kwa hiyo ina maana kwa kutiania hivyo zitaondoka zote mbili. Sijui inafahamika? Kuna kizunguzungu kidogo eh? Nne, kuna utiaji wa nia. Ulitiania wewe una hadathi mbili, ile ile kubwa na ndogo, ile ile kubwa na ndogo unayo, ukatiania kwamba nakoga ili kuhalalikiwa na kusoma Qur'ani, kwamba nina hadathi kubwa na ndogo, siwezi shika msahafu. Tupo eh? Sasa ukenda ukakoga, nia yako ukatia kuhalalikiwa na kushika nini? Msafu, basi itaondoka kubwa tu, ndogo haiondoki. Kwa sababu msafu kwa Muislamu waweza ushika ukiwa huna hadathi gani? Kubwa tu. Tulipita huku nyuma kama mna kumbukumbu. Ingawa wengine wamesema hata ukiwa na ndogo hutakiwi kushika, lakini tuliona kwamba dalili hasa mtu Muislamu akiwa hana udhu, akiwa kaepukana na hadathi kubwa, msafu anaweza kushika na akasoma nini? Qur'ani. Sasa ukitiania kwamba mimi nakoga kwa ajili ya kuhalalikiwa na kushika msafu, kwa maana itaondoka hadathi kubwa tu, ndogo haiondoki, ndio ulioitilia nia. Kwa hiyo ina maana ikitokea wakati wa kuswali itabidi ukatie udhu. Jamani, tupo?
Ndio Sheikh, rudia, maana inaonyesha kwamba kishakoga huna haja tena kutia udhu.
Naam. Shekhe anauliza tufafanue, anasema ina maana ukishakoga huna haja ya kutia udhu? Nimesema kwamba si hivyo, yategemea na ulivyotia nini nia. Yawezekana ukakoga, lakini ndio kama tumesema ya mwisho uliofafanua eh? Umekoga lakini ndio umetia nia ya kuhalalikiwa na kusoma Qur'ani. Kwa hiyo ina maana hapa lazima udhu ukatie ukitaka kufanya ibada ya kuswali. Hapa lazima ukafanye nini? Ukatie udhu.
Wache hiyo hiyo nyingine.
Ukija hizi nyingine itategemea vile vile. Kwa ufupi, ina malamala biniati, umetia nia ya kuondosha yote mawili, basi ukishakoga huna haja ya kutia udhu tena.
Hapo ndio utakuwa.
Ukishakoga huna haja ya kufanyaje? Wakutia, manake zote mbili zitakuwa zishaondoka, kubwa na ndogo. Tuko pamoja eh? Manake hapa kwenye maelezo yetu Sheikh katuelezea hadathi mbili, kataja kubwa kwa mfano, kubwa mbili, zote mbili kubwa. Akataja kwa mfano janaba na hedhi, zote ni kubwa. Ukitiania kuondoka zote zaondoka zote, kubwa zote zaondoka. Je, kubwa na ndogo? Bado kidogo eh? Ikiwa mtu ana hadathi kubwa mbili, kumbe akitiania ya kuondoka zote mbili kwa kukoga josho hilo moja, zaondoka zote kubwa mbili, laondoka janaba, laondoka na hedhi au nifasi. Tuko pamoja? Sasa ikiwa makule majosho makubwa mawili yaondoka kwa josho moja kwa kuwa umezitilia nia zote, basi pia ukikoga josho kubwa, hadathi kubwa, ukatia nia na ndogo iondoke, basi unakoga, ukimaliza hutii udhu tena. Tuko pamoja? Mbali ile tuliyoisoma nyuma, kuna sunna ya kukoga kwamba watia udhu kwanza, tupo eh? Halafu wakoga, ukishakoga yable ile ndio ulishatia udhu mwanzo, ipo tumeiona, tushaisoma ile kwamba sunna ya kukoga kwa mujibu wa Mtume sallam, unatia udhu mwanzo, halafu ndo unafanyaje? Unakoga. Ukishakoga udhu ule ule, basi ukitaka kufanya ibada nyingine ya sala na nyingine, udhu ule ule umetosheleza. Lakini kuna sampuli kwamba unaweza ukakoga usitie udhu mwanzo, Ukakoga moja kwa moja ukatiania kuondosha yote mawili, yaondoka yote, kwa maana huna haja baadaye ukatie udhu. Mepya haya
Hapo ndo
jamani, mepya haya. Au wanaoyasikia huko watakuwa wasema hey, hao.
ndio hivi ndio
Lakini wewe jiulize tu kwamba ikiwa janaba na hedhi zaondoka zote kwa pamoja kwa josho moja, kwa nini janaba na hadathi ndogo isiondoke? Tuko pamoja jamani? Yaani mambo mengine wala huna haja ya kutafuta sana, akili yako tu itume. Ikiwa kwamba tukubaliana kumbe majasho makubwa mawili makubwa waweza kuyaondosha kwa josho moja tu na yote mawili yakaondoka, yote mawili makubwa, vipi kubwa na dogo usikoge kwa kuondosha yote yasiondoke? Tuko pamoja? Vitu vingine vinafahamika kwa kiasi. Ndio mfano kama Mtume sallama aliposema kuna siku kuambia masahaba zake kwamba hakika kila tasbihi ni sadaka, ukisema neno mazuri sadaka, sio ukifanya nini sadaka, kuamrisha mema sadaka, kukataza mabaya sadaka. Akasema hata wafi bid'a ahadukum sadaka, hata mtu kwenda kufanya tendo na mkewe pia ni sadaka. Masahaba akashangaa akasema, Rasulullah, hivi kweli mtu aendea matamanio yake alafu akapata ujira kweli? Mtume akamwambia rudi nyuma tu, kwani lile lile ingelifanya kwa mtu ambaye si halali wake asingepata dhambi? Kwa hiyo ikiwa kumbe lile kama ingelifanya pahala si halali ingepata dhambi, basi akilifanya pahala pahalali apata thawabu. Tupo eh? Kwa hiyo na hapa tunasema vile vile kwa ikiwa majosho mawili makubwa yaondoka kwa josho moja ukiyatilia nia yote, yote makubwa yaondoka, kwa nini kubwa na dogo ukiyatilia nia yote yasiondoke? Ikiwa yameweza kuondoka makubwa, kwa nini dogo lisiondoke? Tupo jamani? Haya.
Hapo kuna nguo zako
Haya Sheikh, subiri tutaiona mbele inshallah. Sheikh auliza, je, unaona nguo zako au vipi? Tutaiona mbele, tufanye haraka. Yatazungumza yote hayo inshallah. Au nakusudia kwa sababu ya kujigusa au vipi? Haikujigusa, sijui hukuwepo darasa ya juzi tuliopita. Tulisema ukikoga huna haja ya kujigusa. Kwa sababu utaratibu wa kukoga, Mtume sama alikuwa akioga, kabla hujaoga Mtume kwanza alikuwa ananawa viganja vyake, halafu anasafisha huko chini huko. Nikisema chini nishafahamika eh? Ananawa kabisa. Kwa hiyo maana kushakusafisha huna haja ya kukugusa tena. Baada ya kushakukusafisha ndo anakuja anatia nini? Udhu. Halafu anakoga. Kwa hiyo anapokoga huko hana haja ya kujigusa tena, kwa sababu tayari alishakusafisha tokea mwanzo. Kwa hiyo kusafisha vizuri tu ili usije kugusa tena. Ikitokeza umekuja kugusa, itabidi habari nyingine sasa. Itakuwa udhu umetoka. Wengine wabishi, si nitakoga na glavu au sio? Habari nyingine. Hiyo la kwanza tumeliona eh? Ushahidi wake ni wa innama kulli mri'i ma nawa, kwamba asema yujzu ghuslu wahid, itajuzu au itatosheleza josho moja an haidhin wa janaba, hilo moja utakoga hedhi na janaba hilo hilo, au an jumaatin wa idi, au hilo hilo moja utakoga kwa ajili ya Ijumaa na Idi hilo hilo moja, au an janabatin wa juma, au hilo hilo moja utakuwa umekoga janaba na Ijumaa. Wa idha nawa alkullu, lakini kuna wao kwenu wa idha au idha peke yake, maana hii wa naona kama hii wao kama kidogo haikai uzuri, inawezekana kopi zime sote tuna wa idha idha sawa. Mimi kwangu kuna na wao wa idha, hii wao kwangu mmakosa. Kwa hiyo anasema akaweka sharti kwamba yataondoka hayo mawili idha nawal kullu, kwa sharti iwe katiania kuondosha yote. Kwa hiyo wewe kama ulikoga kwa ajili waondosha janaba, ndio tukogavyo sisi, inabidi ukimaliza wakati ya udhu ukitaka kuswali, sababu wewe ulitia nia kuondosha kitu kimoja tu, na ndio mazoea yetu tunayoyafanya, huwa twatia nia kuondosha kimoja. Ndio maana ukimaliza kukoga utabaja baadaye mtu anatia udhu, lakini unaweza kupanga bajeti ya maji bwana eh? Ushahidi wa innama likulli mrii ma nawa, kila mtu atalipwa kwa mujibu wa alivyotiania. Huyu alitiania kuondosha yote, yataondoka yote, sababu ndio nia yake, na innama likulli mrii ma nawa. Pili, idha ightasala min janaba, mtu akikoga janaba, walam yakun kad tawaddaa, na akawa hakutawadha huku nyuma. Maana kuna kukoga janaba ukawa umetawadha mwanzo, Tumeisoma hiyo eh? Sasa hii hukutia udhu, umekoga janaba, walam yakun tawaddaa, ikawa hakutia udhu, yakumu alghuslu anil wudhui, ile kukoga itakaa nafasi ya udhu pia. Ndio tuloisema mwanzo eh? Kwa maana ulikoga tu wala huna haja, lakini vile vile jamani, nia muhimu nini? Nia eh? Kwamba mimi nakoga lakini natia nia ya kuondosha ili janaba pamoja na hadathi nyingine ndogo iliyopo. Basi unakoga, ukimaliza shekhe, ukija ukiswalisha watu wakikupiga ngumi, hiari yako, maana watu watakupiga kwa bwana unaswalisha bwana hujatia udhu bwana, wakikujua we watakutoa, kwa sababu hatusomi sheria. Tatizo letu tuna changamoto sana ya wanasheria katika jamii zetu. Tuna watu tu wasoma lugha ya Kiarabu, wajua kusoma Kiarabu, wajua kufasiri maneno, wajua kufasiri aya kwa kupitia Kiarabu chao, lakini sheria ni kitu chengine. Kwa hiyo wakikujua watu wasema shehe hakufuati hata siku moja. Shehe wewe untia tukujua bwana una janaba halafu umekwenda kukoga tu kuna kutia udhu shehe. Maana toka wakoga pengine ulikuwa naye mtu anakuona hujatia udhu. Kakuona tu umefika umekoga, wala hajakuona mwanzo kutia udhu wala mwisho. Kutoka hapo kutoka uswali Allahu Akbar, hakufuati ngo. Kwamba bwana yule mwanga yule, maana wanga ndo wanaswali hawana udhu. Lakini ulitia nia kuondosha yote mangapi? Mawili. Nasema idha iktasala min janaba, mtu akikoga janaba, walam yakun katawadha, na akawa hakutia udhu huko nyuma, yakumu alghuslu anil wudhui, itasimama ile kukoga pia itasimama na nafasi ya udhu pia. Ushahidi wa hayo, qala Aisha, amesema mama Aisha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume rehma na amani juu yake, la yatawadhau ba'da alghusli, mtume alikuwa yeye akishakoga hatawadhi tena, alikuwa hatii udhu tena katika mazingira yote mawili, awe alitia udhu mwanzo mtume hatii tena udhu, awe hakutia udhu mwanzo kakoga moja kwa moja hatii tena udhu alikuwa. Nafahamika sijui? Mama Aisha anasema hivyo kwamba yeye akishakoga hatii udhu tena, mtume alikuwa. Tuko pamoja eh? Kwa maana Mtume salama akikoga makogo yote hayo akiona sampuli, kuna siku atia udhu mwanzo anakoga, akimaliza kukoga hatii udhu mwingine. Siku nyingine hatii udhu mwanzo, kuonyesha kwamba pia na hivi yafaa eh? Anakoga moja kwa moja wala hatii udhu mwingine. Maana yake alitiania kuondosha yote mangapi? Mawili. Mtanisamehe kidogo, leo tutasoma mambo mapya sana hapa na tutapata mengi mapya, tutayakuta mengi mapya, itabidi mvumilie kidogo, maana tumesoma vitabu vingine vya kifikihi huko, hayo hayajazungumzwa na ya ajabu ajabu hayo mengine, lakini vya kifikihi kuna mengine yamezungumzwa. Haya masuala ya kwamba majosho mawili yaondoka kwa josho moja, hii imetajwa katika baadhi ya vitabu vya kifikihi, hatuvisomi tu na hapo vingine hapo pengine kwa tuvisoma hatuvielewi. Hiyo ushahidi wa kwanza eh? Lakini pia mwingine wa Ibn Umar, ushahidi mwingine kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, annahu qala lirajuli, hakika Abdullah bin Umar alisema kumwambia kijana mmoja, qala lahu, ambaye alimwambia hivi, huyo kijana alimwambia Abdullah bin Umar, alimwambia maneno haya, inni atawadhau ba'da alghusli. Kijana amwambia Abdullah bin Umar, mimi bwana nikishakoga natia udhu. Atawadhau ba'da alghusli, mimi natawadha tena nikishakoga natawadha. Tupo jamani? Faqala lahu Abdallah bin Umar akamwambia yule kijana, laqad taghammakta, we bwana umefanya fujo. Yani taamaka, taamaka ni kwenda dipu sana, yani amik, fakataamakta, yani kama umefanya fujo. Kwa nini fujo? Kwa sababu wewe fujo lenyewe si la, maanake fujo kwa lugha nyingine ni israfu jamani eh? Wewe ushakoga halafu watia udhu, si unafanya fujo la maji tu, ni fujo. Na tulipita huku nyuma jamani kwamba kuna mlango tuliusoma unaozungumzia iktisadu fil mai, sawa eh? Kutumia maji aste aste. Sasa wewe unapokuwa umekoga halafu unatia udhu tena, taamakta, wewe yani umefanya fujo la maji. Iwe umekoga aina yote, Iwe ulitia udhu kwanza alafu ukakoga, baadaye ukaenda ukatia tena, we umefanya fujo. Iwe hukutia udhu mwanzo, ulikoga moja kwa moja, lakini baadaye ukaenda ukatia udhu, umefanya fujo la maji manake. Bali kulikuwa hakuna sababu ya kwamba ukamwage maji mengine kama ulikuwa wajielewa, lakini kwa kuwa hujielewi inakuwa lazima kuna ulazima ukamwage maji, maana ndio ulitia nia kuondosha janaba tu. Ukimaliza limeondoka janaba, udhu huna, itabidi ukafanye fujo tu lazima. Na wasiwasi kwa kuwa haya mambo ni mapya, tutayasoma lakini bado tukayaacha umuhumu. Ikawa watu bado katika kuutekelezaji, mtu akasema lakini shekhe anatuzungumzia, anatujengea na istishhadi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa kuna istishhadi kule, kuna aya Allah amesema ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, haimfalii muislamu wa kike wala wa kiume pale Allah na mtume wakishaamua jambo, we tena kuwa na machaguzi, mie bwana, lakini khiyara hakuna tena. Uilazimishe nafsi yako, sikulazimishi mie, shauri yako. Tuko pamoja eh? Wakala Abu Bakari bin al-Arabi, akasema pia mwana wa chuoni Abu Bakari bin Arabi akasema lam yakhtalifu ulama, hawakutafautiana wanavuoni, anna al-udhu'a, ya kwamba udhu dakhilu tahta al-ghusli, unaingia chini ya kwenye kukoga. Hakuna ulama aliyepinga hilo, labda ulama weye na mie. Lakini Ibn al-Arabi anasema lam yakhtalifu ulama, hawakutafautiana, kwa maana hakuna ulama aliyepinga anna al-udhu'a, ya kwamba udhu dakhilu tahta al-ghusli, unaingia chini ya kukoga. Kwa maana we ukikoga udhu umeingia wenyewe hapo hapo. Lakini tusisahau tumepita kwamba kila jambo linategemea nini? Nia. Muhimu sana nia. Hakuna nia, yani tofauti ya ibada na ada ni nia. Hukuweka nia, shekhe, ya mambo yatakuwa hukumu haifungiki. Naam. Wa ana nia, wakasema na kwamba nia taharatul janaba, ile nia ya kujitoharisha janaba, taati ala taharatil hadathi, inaletwa kwa ajili ya kujitoharishia na nini? Na hadathi. Watukdhi alaiha, na kuondosha hiyo hadathi yenyewe. Narudia, wa anna nia tahara janaba, nia ya kujitoharisha janaba, yani unapotia nia ya kujitoharisha janaba, maana yake tati huwa unaileta nia hiyo ala taharati alhadathi, kujitoharisha na nini? Na hadathi. Kwamba unaweka nia najitoharisha na nini? Hadathi. Basi ukisema hadathi, maana yake hadathi ndogo ni hadathi, hadathi kubwa ni hadathi. Kwa hiyo umetoharisha hadathi yote. Bado kidogo kuna tofauti kwa wale wanaotamka maneno. Tulisema nia hakuna kutamka maneno eh? Kwa wale wanaotamka maneno, kwa mfano ukisema nawaitu rafa aljanaba au taharatu min aljanaba, wewe umeondosha janaba tu, kwa maana udhu utakuwa bado vipi? Haupo. Lakini kwa mfano ukisema nawaitu rafa alhadathi, kuondosha nini? Janaba ni hadathi, au sio? Udhu. Kwa hiyo ina maana vitaondoka vyote. Bado kidogo, bado nimeleta sampuli ya kutamka lakini sijasema kwamba kuna nia matamshi. Nimekupa tu ili upate uelewe kidogo. Mfano kwamba wewe unapokoga janaba ukiweka nia ya kuondosha hadathi, basi manake hadathi hata uko kuwa huna udhu pia hadathi. Kwa itakuwa wewe pale hadathi zimekuepuka zote, zile zina hadathi wewe huna tena. Kwa kitendo cha kutoka tena ukaenda ukatia udhu wa mwaga maji bure, wala hutuambii nafanya tajididi ile udhu. Bali hapa na tajididi. Tajididi kwamba ulitia udhu uko nyuma kwa muda kidogo na kuja kufanya tena tajididi, lakini ya tajididi hapo kwa hapo upo jamani. Watukudhi alaiha, na hii nia yako ya kuondosha hadathi Kuondosha hadathi, basi pia tukdhi alaiha, itaimaliza na ile hadathi ndogo pia itaondoka nayo. Si ulitia nia kuondosha hadathi? Basi hadathi maanake hadathi ni nini? Hadathi ziko mbili, kubwa na ndogo. Ukisema hadathi maanake zote. Ukitia taaliki mwenyewe basi ukitia basi itakuwa umetia taaliki nini mwenyewe? Takidi kwamba hadathi kadha itaondoka hiyo kadha uliokusudia mwenyewe. Nyingine itakuwa haipo, itakuwa bado ipo. Kwa nini? Lianna mawani aljanaba, kwa sababu wanasema ile ya udhu itaingia yenyewe kwa sababu vile viziwizi vinavyozuia kwenye janaba akthar, ni vingi zaidi min mawani alhadathi, kuliko viziwizi vinavyozuia hadathi. Yani ukiwa na janaba, janaba lazuia mambo mengi zaidi wewe hutaki kuyafanya kuliko ukiwa na hadathi ndogo. Hadathi ndogo wazuiwa kufanyaje? Wazuiwa kuswali tu na kutufu. Yaliyobakia yote wafanya, kushika msafu, kufanyaje, wafanya yote. Lakini ukiwa na janaba hutufu, huswali, hushiki msafu, kusoma Qur'ani husomi. Yaani lile janaba lile vizuizi vyake ni vingi zaidi. Kwa hiyo ikiwa kumbe likishaondoka vile vizuizi vyote, tupo hapo. Yaani ukiwa na janaba inazuia, hutakiwi kuswali, hutakiwi kutufu, hutakiwi kushika msafu, hutakiwi kusoma Qur'an. Kwa hiyo ukiondosha, maana yake sasa vile vizuizi vilivyo vyote, sasa kilichozuia hakipo tena, vizuizi vishaondoka, mawani ishaondoka. Jamaa, nitapita kidogo kidogo, maana hapa leo tutapita kuna mawe hapa. Anasema lianna mawani aljanaba, kwa sababu viziwizi vinavyozuiwa na janaba, ambapo wewe hutakiwi kufanya hivyo vitu ukiwa na janaba, akthar ni zaidi, ni vingi zaidi min mawani alhadathi, kuliko vile vizuizi vinazuia unapokuwa na ile hadathi ndogo. Kwa maana hiyo basi, fatadkhulu alaqalla fi niyati alakthar, kitaingia kile kichache kwenye nia ya kingi. Kuna kitu kilichozuia vitu vichache na kilichozuia vitu vingi. Kwa hiyo ile nia ya vingi ukitia ile nia ya vingi itaingia kwenye nia ya kichache. Ndio nasema fatadkhulu alaqalla, kwa hiyo kitaingia kile kichache fi niyati alakthara, kwenye ile nia uliotia nia ya kuondosha mengi, basi kile kichache kitaingia kwenye hiyo nia ya kuondosha mengi. Mpaka hapo tuko pamoja? Wa ajzaat niyatul akbar anhu, na inajuzisha, inatosheleza ile nia al-akbaru, nia ya lile jambo kubwa, anhu, katika haya hilo. Kwa hiyo ukitia nia ile kubwa, manake dogo litaingia lenyewe. Lakini kuna ujanja hapo, tusuhudiane tena, kuna ujanja. Utie nia kuondosha nini? Hadathi. Usitie nia ya janaba. Sawa jamani, eh? Haya, jambo la tatu, yajuzu liljunubi walhaidh izalatu sha'ri, inafaa kwa mwenye janaba na mwenye hedhi izalatu sha'ri, kukata nywele yake. Mke aweza nyolewa zikitokea dharura. Tunaelewana eh? Kwa mfano ana maradhi ya umwa, na maradhi yale kutibika kwake mpaka nywele zifanyeje? Zikatwe. Basi hatasema kwamba mie haramu, zitanyolewa. Tunaelewana? Sasa kwa mfano imetokea wanaume sana tatizo muda wote. Sitaki nitie sura ya wanaume, wanaume tunajua time yote mtu akitaka atoa. Sasa nitie sura ya huyu mwanamke. Kwa mfano mwanamke kafikia mazingira haya ambayo yeye alipasa akate nywele yake, lakini muda ule ana janaba au alikuwa na hedhi. Tupo eh? Huku mitaani waambiwa haifai kukata nywele, hata kukata kucha. Mitaani tuambiwa hivyo, itakwenda kushtaki wapi? Itakwenda kushtaki hiyo. Yaani mtu akiwa kwenye siku zake, na ndio maana hata mzazi kwambia asije, manake ule unywele asichane nywele, maana akichana nywele itakuja toka unywele japo mmoja kwenye utatoka. Kesi kubwa hiyo.
Kwa unakuta mwanamke akiingia kwenye nifasi, shekhe akana minywele michafu mpaka siku 40 ziishe. Hasuki kwa sababu akisuka mambo ya shanuo shanuo. Yesi mchafu. Sasa nywele time ile isitolewe nywele wakati mchafu, inakuwa ni kesi mitaani hiyo, sheria mitaani hiyo, si sheria dini, ni kesi. Kwa hiyo asisuke nywele, kwa sababu kwenye kusuka na kweli nywele hutoka, itakuwa nywele imetoka ikuwe chafu, ye mwenyewe mchafu, haijakuwa nini. Kwa hiyo asichane nywele, asikate kucha, asifanye nini. Shehe, utakuwa na mikucha kama huo. Uislamu gani huo? Uchafu. Uislamu si uchafu. Sasa kwa mfano mazingira kama hayo, ana haidhi na akatokea jambo la kwamba akate nini nywele, ana janaba ikatokea jambo la kwamba akate nini nywele, si dhambi kukata nywele katika hali kama hizo. Nasema yajuzu lijunubi wal haidhi izalatu sha'r wa kasi dhufri, na kupunguza kucha pia yafaa. Wal khuruji ila suqi, na kwenda marikiti. Mtu yuko kwenye nini, janaba au yuko kwenye hedhi, enda hata sokoni, ana hedhi ana janaba. Sio kama vile unafikiri kwamba ukiwa na janaba tena huendi usitoke. Unaweza ukatoka ukaenda kwa marikiti ukaenda ukajishughulia shida zako ukarudi. Hii tushaipita nyuma jamani, kesi ya Abu Huraira eh? Kule alikutana na Mtume, si alikutana majiani huko. Unaweza ukatembea nalo, unaweza ukatoka ukaenda sokoni ukaenda wapi. Lakini sasa ukaenda sokoni na biashara zako, itabidi ujue upahala akitimia wakati wa sala unajua unapata kuondoa ili uswali. Usije ukafika pala ukaacha kuswali kwa sababu tena ndio nina janaba. Na wa ghairihi na kwenda sehemu nyingine inafaa kwake, min ghairi karahia, tena wala hakuna umakuruhu wowote. Kala Ata, amesema bwana Ata mwana wa chuoni huyo, anasema yahtajimul junubu, mwenye janaba hata kupiga chuku inafaa, atapiga chuku. Kupiga chuku twaelewa ni kutoa damu mbovu mwilini, wengine waita kuumika. Zamani wakiumika kwa pembe, unachanjwa chanjwa. Ni tiba moja nzuri sana ambayo kwetu leo hatuna, lakini hasa kwenye zama zetu basi ilipaswa sisi ndio tuitumie sana tiba hii, wala si lazima uumwe. Yani kila mwezi kama wapata basi kufanya, unatakiwa bora kila mwezi ufanye. Kwa zama zetu sisi ndio zaidi, manake hijam inatoa maradhi, inatoa sumu mwilini. Hasa kwenye zama zetu nimesema ilifaa zaidi, maana tunakula mikemikali zaidi sisi leo, mivyakula tunakula misumu misumu mitupu. Kwa hiyo kila ukipata kila mwezi kufanya hijama ukatoa damu mbovu ukatoa masumu, ilielekea sana kufanya. Lakini hijama mpaka sihiri inatibu jamani. Sihiri pia hijama inatibu, kwa sababu sihiri ni nini? Tunavyojua sisi sihiri ni mashindano, maana kuna wengine huenda wakawatoa tu sihiri, kamchanja alafu akanyonya akatoa sindano, jamani nada jisiu, jamani natolewa sindano 30. We kepu mmoja tu ashika adabu yako, tudanganya we. Sihiri, Mtume sallam anasema inna shaitana yajri min bani adama majra dami, si ndio? Shetani apita kwa mwenye mwili wa mwanadamu katika mishipa ya damu, ndio anamopita na ndio anamotia vitu vyake. Kwa hiyo shetani kule kwenye mishipa ya damu hutia umaji umaji fulani kwenye, ndio sihiri hiyo. Wewe tena ukahisi jamani nina kama jiwe huku, sijui nina dude gani, ni vimajimaji alivyovitia shetani kwenye mishipa ya damu vikakusumbua. Sasa hijama si inavuta vitu kwenye mishipa ya damu ndio watoa mbovu. Kwa pia inatoa kila kilichopo kibaya. Hata sihiri ukijua kuifanya inatoa sumu, inatoa. Mtume salama alipolishwa sumu, kesi ile tunakumbuka yule mama yule aliyemwandalia paja la mbuzi lililokuwa limekalijaza sumu, Mtume aliwahi kukata ile, halafu paja ndo likatamka, ambia Rasul usinile nina sumu mimi, akatema. Sasa sumu shekhe kushaitia mdomo ukatema, vingine japo vidogo vile vishaenda, na ilikuwa kali sana. Mtume alipiga hijam, akaweza kuishi miaka mingi mbele yake. Sumu inabaki kwa sababu inatembea kwenye mishipa ya damu, inatoa. Kwa hiyo anasema bwana Ata, inafaa kwa mwenye janaba kupiga hijam pia, kutoa damu mbovu, hijamu hiyo.
Wayukallimu adhafirahu, na kukata kucha zake. Wayahliku ra'sahu, na kunyoa nywele zake. Wa in lam yata, hata kama hakutia udhu. Maana wengine wakwambia ukitaka kata kucha basi angalau ukatie udhu, si ndio? Itafaa, lakini kama ndio una janaba ukitaka kata nywele kwanza angalau ukatia. Sema hata kama hajatia udhu yafaa kuyafanya hayo. Wa in lam yatawadha, hata kama hajatawadha, yani hajatia udhu, basi yatafaa kufanywa hayo. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, imepokewa na Imam Bukhari. Nne, la ba'sa bidukhuli al-hammami, hakuna ubaya kuingia kwenye hamami, bafuni. Hamami ni sehemu maalum ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kukoga tu, si jambo jingine, si sehemu ya kujisaidia eh? Kuna sehemu zinakuwa zimeandaliwa special kwa ajili ya kukoga, si kwenda kujisaidia haja ndogo wala kubwa, zinaitwa hammam. Tunaelewana? Lakini Kiswahili tutaita vyoo, si tulivyozoea. Lakini kile huwa si choo, maanake watu hawajisaidii mle, ni kwenda kukoga ukaondoka zako. Tunaelewana? Hammam wanaita. Kwa nasema la ba'sa bidukhuli hammami, hakuna ubaya kuingia kwenye hizo mabafuni, hayo mabafu. Kwetu kusema mabafu watu waelewa, wanajua choo tu. Kwa hiyo nataka tuondoe hii dhana kwanza, ili litakalokuja mbele lisije likaanza kututoa mbio humu. Maana kwanza kama ikiwa hujaanza kuweka tasawuru nzuri, unaweza huku mbele tukianza kusoma hukumu yake, shenga nikajikuta hapa nimebakia na hii, wote watu wakasema tena jamani, imezidi. Kwa hiyo hakuna ubaya bidukhuli alhamami, kuingia kwenye hizo bafu. In salima dakhil, ikiwa itasalimika yule muingiaji bafuni, minan nadhri, atasalimika kuangaliwa au kuangalia yeye, ila alaurat. Sheikh, swala lako uliuliza eh? Maana bafu ni sehemu ambayo haingii mmoja, tuko pamoja? Ni sehemu imeandaliwa ya kukoga, watu wengi wanaingia wanakoga, pengine kuna mifereji au kama kuna maji, kama kibwawa fulani kimetengenezwa,
Asili
silimpuli Sheikh anambia silimpuli, naam, tupo wanakoga. Kwa nasema hakuna ubaya mtu kuingia kwenye hamamu hiyo kwenda kukoga naye yani, lakini in salima, kwa sharti ikiwa atasalimika dakhil, yule aliyeingia, minan nadhri, kuangalia ila laurati, nyuchi za watu. Yani ikiwa wanaokoga mle wakoga uchi, wewe haitafaa kwenda kufanyaje kukoga mle au kuingia, hata kama kwenda kuingia tu haitafaa. Ikiwa aliyomo hamami akoga uchi, manake ukiingia moja kwa moja utaangalia, hapo itakuwa vipi? Haifai. Lakini ikiwa wewe ukiingia itakuwa huzioni zile aurati za watu, basi itafaa kuingia, hata kama mko 100 ingieni mkoge nyote. In salima dakhil, ikiwa atasalimika yule aliyeingia, minan nadhri ila alaurati, kuangalia nini? Nyuchi za watu. Wasalima min nadhri nasu ila auratihi, na watu wakasalimika kumuangalia na yeye. Yale tufanyayo makwetu huko tulikotoka, jamani, mashamba huko kwetu, tukitaka tusitaki, tulikuwa twafanya sivyo na wafanya sivyo mpaka sasa hivi wenzetu walioko, tukawaambieni kwamba jamani, sivyo, si hamami zetu si mitoni? Mitoni huko ndo hamami zetu. Kwa hiyo mitoni sawa, inakuwa kuna mto wa wanaume na wa wanawake, si ndio? Lakini hata hivyo, iwe mwanamme kwa mwanamme pia haifai kuangaliana, mwanamke kwa mwanamke pia haifai kuangaliana. Shehe, watu twakoga tu hivyo hivyo, mwakaa hapo. Tena baya zaidi, kuna sehemu nilikwenda kutembea sipataje, maana wengine nkwao huko kuna ziwa kubwa, hiyo sehemu siisemi, kuna ziwa kubwa, hakuna mto, kuna ziwa kubwa. Halafu hilo ziwa sasa ndo ziwa liko wazi, huku wanaume kule wanawake. Tuko pamoja? Waonana, sisi tunakoga mitoni kwetu pia afadhali, mtu wa wanawake huko huko, wanaume huko huko.
Lakini ziwa shekhe, wanawake kule waonana hivyo, ila eti ule umbali tu kidogo ndio, lakini wamuona yule. Na kama mwanamke samanini akiwa kavua nguo shekhe, wamuona mititi na kila kitu. Wanaume ndio hatujifichi zaidi, wakuta gearbox zinaning'inia, samahanini. Kwa hiyo mpaka wanawake kiangalia kule waona yule bwana mkubwa na gearbox inaning'inia. Yafanyika haya mpaka leo, yafanyika kwenye sehemu kama hizo. Uislamu hauruhusu hivyo. Ikiwa wewe husalimiki kuangalia aura ya mwenzako na mwenzako hatasalimika kuangalia ya kwako, haifai kuingia sehemu hiyo. Lakini ina maana ikiwa wewe hutoweza kuangalia, hutoona, naye hataona ya kwako, hakuna tatizo. Maana yake nini? Wakoge na nguo zao watu, ndio maana yake, japo vipensi, au sio? Sio kwamba manguo maana yake ukakoge na jina kanzu na juba juu, ufiche ile aura, basi itakuwa haina shida. Utaambiwa toka zamani twafanya hivyo, na walikuwa mashehe wakubwa wakubwa, utatajwa mpaka majina. Hawajasema, shauri yao kama hawakusema. Sawa eh? Kala Ahmad, amesema Imamu Ahmad, in alimta, ukijua wewe, anna kulla man fil hammami, ya kwamba kila aliyoko kwenye ile hammami, sehemu ya kukoga, alai juu yake izaru, ana izar, kwa maana anamevaa nguo, fadkhuluhu, ingia na wewe kama unakwenda kukoga kakoga, lakini wewe ingie na izar hivyo, sio uingie hivyo hivyo, maana kuna kesi mbili, kuangalia wewe na kuangaliwa wewe. Kwa hiyo ukijua kwamba walioko hamami wana izar, izar ni nguo iliyovaliwa hapa kwenye kitovu kuendea huku chini, kwa ufupi ana nguo chini. Ukilijua hilo ingia. Imamu Ahmad asema wa illa, kama hujui hivyo, fala tadkhul, usiingie, kwa sababu ukiingia utakuja shtukia ushaangalia tena, kumbe utaitia kufumba macho, bafumba macho wakati ushaona bwana. Wa fil hadithi, na katika hadithi imekuja an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume, Mtume akasema la yandhuru rajulu ila aurati rajuli, asiangalie mwanamme uchi wa mwanamme. Kwa maana hata mwanamme kwa mwanamme, si huwa tuwapata kesi, asi wanaume watupu, hata wanaume kwa wanaume shekhe. Bwana we, jicho jamani. Mtume salama anasema lau ingekuwa kuna kitu kinaweza kinaitangulia kadari, basi jicho mpaka kadari yageuza. Yawezekana saa nyingine shekhe umu tumesibiwa na maradhi mpaka ndoa zaharibika kwa sababu hizo tu. Mkoga watu tena sema si wanaume wenzangu tu, jamaa aona aanza kushangaza, jamaa mwenzangu, si ndio? Akiangalia kisha kuzuru hapo hapo. Alafu unasema jamani, manake ustazi, manake mie sijui gari haiwaki uzuri, itawaka vipi? Zitazima sana katika hali kama hizo. Kwa sababu jicho kama jicho kawaida linadhuru, hata kama yule mwenye lile jicho hajui jinsi ya kufanya udhuruji. Si mwanga wala hana shetani wala hana kawaida ya uokosi, tunaita uokosi kule kwetu, si muokosi, lakini jicho lenyewe kama jicho lina uokosi. Unapokiangalia kitu tu ukaanza kukishangaa, shewa kidhuru, haraka sana kitibie, sema mashallah, angalau ndo kinga yake. Saa nyingine mtu ajizuru mwenyewe bwana, unakwenda kwenye kioo mwenyewe ushakoga, wajitizama, wajiona mwenyewe umetoka, wajishangaa, wajizuru mwenyewe. Watoto wetu sasa tuwadhuru wenyewe, unzaa kitoto chako mashallah kimekuja kinene kinene kizuri, mwenyewe akitizama sio akishangaa, wakitizama akishangaa shangaa, sheikh, siku mbili tatu akuta kinanyunyurika, kinaanza kuharisha, kinatapikiana, unanitafuta ustazi, ustazi mwanangu karambishwa. Hujarambishwa, urambisha mwenyewe kwa jicho lako. Macho. Sheria haikatazi jambo, ila ilo jambo likikatazwa manake lina madhara, hata kama hukuambiwa madhara yake ni hili na hili na hili na hili. Kwa Mtume sallam amesema asiangalie mwanamme aurati rajuli, kuangalia uchi wa mwanamme mwenziwe pia haifai. Sasa je, ikiwa wa mwanamme mwenziwe haifai, je wa mwanamke ndo zaidi eh? Mimbabi au la, ndo zaidi.
Lakini hapa pia tunabaishe, maana kuna mashehe wengine wamechukulia hii hadithi kwamba haifai kuangalia uchi, wakasema hata mkewe. Wapo wamesema hivyo hivyo. Kwa hiyo watu wakienda safari, shekhe wafumbe macho hivi, utagusagusa tu kule sehemu, lakini usije ukatizama, mara utapofuka. We nani kasema? Sasa hizo hamu zitakuja kweli? Hizo ashki zitakuja kama watu hawaangaliani? Wale wamevuliwa wao jamani, eh? Illa ala azwajihi, wataangaliana tuna mkeo akiingia hamami, wenye wao ili wataingia kama walivyo, si tatizo. Yule kavuliwa, lakini ukimtoa yule hakuna. Naam, asema la yandhuru rajulu, asiangalie mtu mwanamme, ila aurati rajuli, kuangalia uchi wa mwanamme. Wala tandhuru almar'atu, wala asiangalie mwanamke, ila aurati almar'a, kuangalia uchi wa mwanamke mwenziwe. Na wao pia mitihani hiyo pia ipo. Nasema mie manake tawe mume simsikii raha, sijui na hivi na hivi. Siku nyingine unkoga pahala unkaa uchi mwanamke wenzako na wanawake wenzangu tumie she watu akakutizama akaona pengine umeumbika, hata kama hujaumbika uzuri, lakini ndio jicho limetizama, ikawa ni sababu ya kudhurika wewe. Inshallah. Shekhe, tuadhini kwanza.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma Naam, tunaendelea eh? Anasema wa dhikrullahi fil hammami, na kumtaja Allah huko kwenye hamami huko, la haraja fihi, hakuna tabu, hakuna ubaya ndani yake. Chooni tulisoma hafaji kutajwa nani? Allah chooni, wala kuingia na kitu ambacho kitu kile kina majina ya Allah au mfano Qur'ani, hufai kuingia nayo chooni eh? Lakini hamam anasema wa dhikrullahi, kumdhukuru Allah fil hammami, kwenye hizo sehemu za kukoga hizo hammam, mabafuni huko, la kharaja fihi, hakuna ubaya ndani yake jambo hilo. Kwa nini? Fa inna dhikrullahi, kwa sababu kumdhukuru Allah fi kulli halin hasanun, kumdhukuru Allah fi kulli hali, katika hali, kila hali, hasanun, ni jambo zuri.
Ma lam yurid, madhal hakujapokelewa ma kitu ambacho yamna cha kuzuia pahala hapo. Ikiwa kumekuja kitu cha kuzuia kwamba hapa hapafai, basi itakuwa sio vizuri. Lakini madhal haijaja dalili inayozuia kwamba hapo hapafai kumtaja Allah, basi kumtaja Allah pahala hapo ni hasan. Tupo. Wa kana Rasulullah sallam, naye mtume alikuwa rehema na amani yake, yadhkurullah ala kulli ahyanihi, akimdhukuru Allah katika hali zake zote, ukitoa zile hali ambazo zimekuja dalili kuonyesha kwamba hali gani haifai. Tano, la ba'sa bitanshifi al-a'dha'i, hakuna ubaya bitanshifi al-a'dha'i, kuvikausha viungo vya mwenye kukoga, bimindili, kwa kitambaa, si tuite taula. Mtu kakoga alafu ukachukua kitambaa ukavikausha viungo maji, kwani ukafuta maji kupitia kitambaa, hilo jambo anasema hakuna ubaya. La ba'sa bitanshifi al-a'dha, hakuna ubaya kuvikausha, si tuseme kuvifuta viungo, bimandili, kwa kutumia mendili, kitambaa, wengine waita leso, wanahuhu, na mfano wa kitambaa ndio taula na mengineo. Fil ghusli wal udhu, tena sibaya kufanya hivyo kwenye kukoga na hata kwenye kutia udhu. Yawezekana ulikoga, ukishakoga kujifuta kwa kitambaa si dhambi, au ulikwenda kutia udhu, baada ya kutia udhu alafu vile viungo ulivyotia udhu ukatafuta kitambaa ukafuta maji, pia si dhambi, ukavikausha kwa nini. Saifan wa shitaa, iwe ni wakati wa saifa wa kiangazi, yani wakati wa joto, au hata iwe ni shitaa, ni wakati wa baridi, kukausha viungo hivyo si dhambi. Sawa jamani. Sita, yajuzu lirajuli an yaktasila bibaqiyati alma, inafaa kwa mwanamme an yaktasila, kukoga, bibaqiyati almai, kwa maji yaliyobakishwa, alladhi, maji ambayo iktasalat minhu almar'a, alikoga maji hayo mwanamke. Mwanamke kakoga maji akabakisha, yafaa mwanamme kwenda kukoga yale maji. Wala aks, na kinyume chake, maana yake mwanamke pia afaa kwenda kukoga maji aliyobakisha nani? Mwanamme. Ndio aksi yenyewe, kinyume chake. Kama yajuzu, kama ambavyo pia inafaa lahuma, kwa hao wawili mwanamke na mwanamme, an yaktasila ma, kwenda kukoga pamoja, min inai wahidi, kwa chombo hicho kimoja. Hapa tuweke sawa uzuri. Kama ambapo inajuzu lahuma, kwa hao wawili mwanamke na mwanamme, an yaktasila ma, kukoga kwa pamoja, min inai wahidi, kwa chombo kimoja, iwe mtu na mkewe. Sio sema tulisoma kule mwanamke na mwanamme wafaa pia kukoga pamoja. Ukienda ukamwambia mtoto wa watu tukakoge pamoja, kuna tulisoma kwenye kitabu kwamba yafaa pia kukoga mwanamke na mwanamme pamoja. Ni yule ambaye mtu ni halali yake. Mimi naogopa jamani, shakuhadisieni hapa. Kuna watu walikwenda wakamsingizia shekhe mmoja, asema bwana kahalalisha komba bwana. Komba halali we, kasema shekhe fulani, simtaji kwa jina huyo shekhe. Wakamsingizia bure. Aliulizwa darasani kama hivi, kuna bomba huko asomesha kwa bomba, kauliza mtu, shekhe, komba usiku analala? Shekhe akajibu tu komba halali. Walioko nje usika komba halali. Unajua shekhe katoa fatwa komba halali, wakawa nakula komba. Wakiulizwa, hey, bwana vipi? Sema shekhe fulani bwana kasema darasa msika halali komba. Kumbe swali kaulizwa halali analala usiku, asema halali, maana halali usiku. Usiku komba halali. Sasa nao sema mwanamke na mwanamume yafaa kukaa pamoja, akaja akashukuriwa mengine huko. Toka hapo wengine shekhe watu watafuta hiyo sababu tu waseme, si mnawaona? Mtu na mkewe inafaa kukaa pamoja. Inai wahid, tena kwa chombo kimoja, maana ndoo yenu moja hiyo, lakini si hatu ndoo moja tutosha watu wawili, si leo. Wewe mwenyewe unataka ndoo nzima peke yako, alo. Mkakoge wawili kwa ndoo moja. Basi tufanya tuamwaga maji sie. Hatari. Ushahidi wa hayo Fani bin Abbas qala, kutokana na Abdullah bin Abbas amesema, iktasala baadhi azwaji nabii, alikoga mmoja katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi jafna, katika besi. Fajaa an-nabii sallam, akaja na Mtume rehema na amani yake, liyatawadha minha, kutaka kutawadha maji yale. Tupo eh? Au yaktasila, alikuja kutaka kutawadha au alitaka kukoga.
Msimuliaji kidogo ana shaka katika hilo eh? Faqalat lahu, yule mama akasema kumwambia Mtume, ya Rasulallah, tuna mkewe hao, e mjumbe wa Allah, inni kuntu junuba, mimi nilipokoga haya maji nimekoga nilikuwa na janaba, we vipi waja koga haya haya na we? Faqala, Mtume akamwambia, innal maa la yujnibu, maji hayajanibiki. Maji yana sifa ya kuondoa janaba, lakini yenyewe hayajanibiki. Kwamba eti mimi nilikuwa na janaba, sasa nimepiga kachombe kwenye sehemu sina tena, kwa hiyo sina, na maana limeingia kwenye maji, au sio? Si kwangu lishatoka. Ufahamu wetu si utafahamu hivyo? Mimi nilikuwa nalo, nilikoga kwenye haya maji, kwa sina tena, limeenda wapi? Si limeingia ndani ya maji? Kwa maji yamejanibika. Sasa maji yana sifa ya kuondoa, lakini yenyewe hayajanibiki, kwa maana hayaingii janaba. Tupo jamani? Hadithi rawahu Ahmadi, imepokewa na Ahmadi wa Abu Daudi na Abu Daudi wa Nasai na Nasai wa Tirmidhi na Imam Tirmidhi. Wakala Tirmidhi akasema hasanun sahihu, haya maneno yake Tirmidhi kwamba hadithi ni hasan tena ni sahihi. Wa kanat Aisha, lakini pia alikuwa mama Aisha taghtasilu ma'a Rasulillah, akikoga pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam min inai wahidi, kwa chombo kimoja. Si leo kwetu haya hatuyapati. Watu wajua mapenzi kwa mke na mume nkucheka tu, tabasamu, au sio? Ndio kelele majumbani zapigwa, hakuna tabasamu, hakuna kucheka, ndio yaleta mapenzi peke yake. Kumbe mpaka kwenda chooni pamoja, wakaenda wakakoga pamoja. Si hatufanyi hivyo. Utasikia mtu akuhariwa, fanya basi unipishe, sikupishi. Yaani kama mie sichelewi, kama mfano mie sina haraka, nafanya shindi kusudi, sikupishi, nakaa huko huko, nalala kabisa huko huko, we usije. Ati haingii mpaka mwenzake atoke. Jamani, kweli mtu na mkewe hao kweli? Yaani mtu na mke wake hawana junaha, wakiwa wako wao hawana junaha. Lakini utamkuta mwanamama, samaha nini, na wewe mwana baba hivyo hivyo, shekhe wako mtu na chumbani, basi shekhe una tai chumbani, na tai chumbani, umepiga na tai yako chumbani, kule mko bichi, natumia bichi eh? Hey, watu wanaona ushehe ndio kushehe. Ukiwa kule ushehe unauacha mlangoni shehe. Kule ndio bichi yenu nyinyi. Kama ndo mna watoto tu komeeni kidogo, maana watoto mara wengine wanakuwa hawana junaha, hawaingii, hawapigi hodi shui. Wewe unakomea kidogo, mko biche. Hata kama si lazima kwamba mwenda safari, hapa ni safari wenyewe mmeamua tu leo tuko biche, basi tunafurahi. Kwani kuna tatizo gani? Lakini mtanisamehe sana, unakuta malalamiko ndani ya ndoa za watu. Nakwambia mimi hana haja na mimi, ala hakuoni alo. Akuona time zote una mibuibui na mijuba, na akuona na misuruali yako time zote hiyo. Hata mkenda mkilala tena mwazima taa eti ndo mko biche kiza kiza. Hiyo biche yako mbiche ya kitanda, si bichi yenu nyewe wawili. Kama ambavyo wanawake leo hujipambia kitanda, hawajipambii mume. Kivipi? Pia hawakogi kwa mume, wakoga kwa kitanda. Mchana wote mtu hajakoga, yuko mchafu mchafu, si ndio? Time za kulala ndo enda fanyaje? Enda koga. Akishakoga ndani chumbani watu walala, zima taa mbwi, si ndio? Kenda kukoga wakati wa kulala, akisha kukoga tena ndo atienda jipamba kwa mume, kaka kwenye dressing table ajipiga rangi, ajipiga bawanja, halafu zima taa lala. Aiona wapi hiyo wanja yako? Ataipapasa tu, akipasa aijua hii wanja nzuri eh? Tuacheka sana kana tunayo kweli haya mambo. Basi tuyaacheni. Na ndiyo maana niseme Watu mara nyingi huchukuliwa nje. Nyumbani haoni. Nje kuna watu hawavai vizuri huko barabarani, wao waanza kutembeza barabarani huko. Sasa kwake haoni, aviona vya watu viko nje huko nje nje, shekhe vipi? Basi tuacheni hayo mambo. Mtu na mkewe hakuna junaha wakiwa ndani mwao eh? Waache kujipiga piga. Saa nyingine unakabia kweli, maana saa nyingine nataka kuona umekabia eti, si ndio? Sio kwamba saa nyingine nataka kuona umekabia kabia, saa nyingine na yeye akabie, saa nyingine she biche mnakuwa watalii. Kwa nafikiri zile nguo zile hazifai zile. Zile nguo anazovaa sio unata vitopo sio nini, halali hivyo zile, ila pahala pake. Ukizitoa pahala pake sipo ndio inakuwa haramu. Lakini zile ni halali zile kwa pahala pake zikivaliwa. Msiniulize wapi, mshapajua. Naam. Kwa hiyo wakana Aisha taghtasilu ma'a Rasulillah, alikuwa akikoga pamoja na Mtume min inai wahidi, kwa chombo kimoja. Fayubadiruha, wakikimbiliana. Watubadiruha, na yeye mama amkimbilia Mtume kivipi? Yaani akikamata kopo Mtume sallama akimbilia kumaliza yeye, anambia sikuachii. Tupo eh? Na akilitia mkononi Aisha anambia na wewe utasubiri kwanza. Akoga yeye, Mtume asubiri. Tunaelewana? Ndio ile badara, kila mmoja ataka alipate yeye mwanzo. Yaani mchezo huko huko chooni kwa ufupi. Unafanyika mchezo. Hata yakula laha. Yaani Aisha akilikamata hilo haliachi mpaka Mtume humwambia Aisha, daili, niachie na mie maji sijakoga yote. Maana oga wewe tu. Daili, niachie na mie maji mbakishie. Watakulu lahu, na yeye pia Aisha akimwambia Mtume naye sasa analipiza, anaambia daili, na mie nibakishie. Sawa? Nimebakia jambo moja lakini tulimalize inshallah. Japo muda ushakuwa mwingi. Lakini tukiliacha moja itakuwa si vizuri au vipi? La saba ambalo ndo la mwisho. La yajuzu ightisali uryanan baina nas. Haifai kukoga uchi mbele za watu. La yajuzu, haifai ightisali uryanan, kukoga uchi baina nasi, mbele za watu uchi haifai. Kwa nini? Lianna kashfa al-aura muharramun, kwa sababu kukashifu uchi, yani kuweka wazi uchi ni jambo la haramu. Kule niliwahi kusikia shekhe mmoja anasema ile tulizungumza nyuma kwamba watu wameharamisha kuangalia uchi hata kwa mtu na mkewe. Wakasema wengine mpaka hata wanyama mle ndani wasiwemo, wasione pia. Yaani kuna vijusijusi, kuna vipanyapanya ndani. Shughuli yani dini inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo anasema lianna kashfa al-aura, kwa sababu kuweka uchi wazi muharramu, jambo la haramu. Fa in istatara bi thawbi, akijisitiri kwa nguo, wa nahwihi, na kitu mfano wa nguo, fala ba'sa, hakuna ubaya watu kukoga maeneo hayo, kwa sababu fakad kana Rasulullah sallam, alikuwa Mtume rehma na amani yake, tasturuhu Fatima, akisitiriwa na mwanawe Fatima, bithaubin, kwa nguo, wa yaktasir, na akikoga. Hili kwetu geni pia utaona tena mtihani eh? Mtume akikoga sehemu ya wazi akisitiriwa na nani? Mama Fatima, ni mwanawe wa kike. Sema tena inakuwaje? Si amkashifu babaye au sio? Hamkashifu babaye. Yaani kama ni sehemu ya wazi. Tuko pamoja eh? Mama Fatima achukua nguo, tupo eh? Anaweka hivi mbele. Sawa eh? Babake huku nyuma anafanyaje? Anakoga. Lakini kwa mtoto wa leo sijafanya. Tayari eh? Atakuibia tu, alafu akarisia baba hivi, si ndio? Anachukua nguo hivi kubwa, kama ni shuka kama ni nini, sehemu ile anajua hapa anakaa Mama Fatuma anakunjua nguo ile, Mtume yuko nyuma yake huko anakoga, inakuwa watu huko mbele hawafanyeje? Hawamuoni. Lakini nasema tena, sie leo mtihani. Maana kuna watu nasikia walikwenda waambia wazee wao na kawaida ya uroho. Nasikia hiyo, sijui kama kweli si kweli. Kuna mtoto aliwaambia wazee wake, kumbe baba na mama nyi waroho sana, msubiri tushalala mnakula miwa yenu usiku. Kawasikia wanakula miwa.
Unajua bula unavoliwa unaliwa vipi? Fakad kana Rasul sallallahu alayhi wasallam Fatima binti bithaubin, kwa nguo wa yaktasil, mtume anakoga. Amma law ightasala uryanan, ama kama mtu atakoga uchi lakini baidan, yuko sehemu mbali, an ayuni nasi, yuko mbali na macho ya watu, watu hawamuoni, fala mania minhu, hakuna katazo katika hilo. Kukoga uchi madhali wakoga sehemu mbali, hakuna mtu wa kuona, hakuna katazo katika hilo. Kwa nini? Ushahidi, fakad ightasala Musa alayhi salam uryana, alikoga Sayyidina Musa uchi, kama rawa al-Bukhari, kama ilivyopokewa hadithi na Imam Bukhari. Sayyidina Musa alikoga uchi siku moja, Na si siku moja akikoga uchi, lakini sehemu haonekani. Mpaka kuna kisa kile, ingawa kinaonekana ni Kisrailiati, lakini ndio kipo kwenye suratu Ahzab kama sikosei, Allah aliposema ya alladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa fabara'ahu Allahu mimma qalu, sema nyinyi mlioamini musiwe kama wale ambao walimuudhi Musa, fabara'ahu Allahu mimma qalu, Allah akamtakasa kwa yale waliomsingizia nayo. Musa ndio kama walikuwa akikoga uchi, lakini akoga peke yake, akaenda kukoga sehemu kuna watu kwanza, yeye aka mpaka tu waondoke ndio akoga. Watu wakaanza kusema ndio wanaume ndio sie. Kwa nini? Kusema wanaume wenzake anatuonea nini sasa? Kwani hakogi? Sisi twakoga sasa, yeye kwani kwa wanaume wenzake hakogi pamoja na sisi? Itakuwa ana aibu yule. Akasema yule itakuwa ana mibalanga yule. Ana maradhi ya ubalanga huko itakuwa. Wakamsingizia kwamba ana matatizo, ana maradhi, ana maradhi, ana maradhi, ana maradhi, mpaka ikaenea hivyo. Ndio maana aona aibu kuvua nguo mbele za watu. Yaani mpaka ikazagaa maudhi akawa Musa anaudhiwa. Allah akasema barahu Allahu, Allah akamtakasa. Hichi kisa kimezungumzwa lakini katika Israiliyat jamani, Alimtakasa vipi? Ndio sikio anasemekana alikwenda koga peke yake, nguo kavua kaeka kwenye jiwe. Ndio kisa kinavyosema, Basi Musa alipomaliza kukoga anakwenda kwenye kuchukua nguo yake avae, jiwe likawa lakimbia na nguo. Sasa Musa analifuata jiwe, wewe jiwe nguo yangu, jiwe linatembea. Kwa hiyo alafuata jiwe linatembea mpaka likaenda kwenye watu huko, watu wanakuja wanamuona Musa, wakamuona kumbe jamaa yuko makini bwana, wala hakuna. Ndio fabarahu Allah, yani Allah akamtakasa na yale, wakamuona kumbe bwana si kweli bwana yuko kamili. Allah akamkashifu mtume wake. Ni kweli alikoga uchi, alikuwa akikoga uchi jamani, Lakini akiwa haonekani. Kwa ufupi, inafaa kukoga uchi ikiwa wewe uko peke yako pahala mbali na macho ya nani? Ya watu. Ushahidi ni huo, hata Musa alikuwa akikoga uchi. Tupo? Aha. Fa an Abi Huraira kama rawahu al-Bukhari, Fa Abi Huraira, pia kutoka na Abu Huraira shahidi mwingine, ani Nabii sallama kala, kutoka kwa mtume, mtume kasema baina Ayuba alayhi salam, alipokuwa Ayubu rehema na amani juu yake, mtume mwingine huyo, yakhtasilu uriana, naye alikuwa anakoga uchi. Fakharra alayhi jarad, akadondoka kwa mbele yake jarad, nani huyu? Panzi, mzige, min dhahabi, kadondoka mbele yake mzige au panzi wa dhahabu. Na katika mitume ambao Allah aliwapa utajiri, Nabii Ayubu alikuwa tajiri mkubwa sana. Sasa anakoga yuko uchi, mbele pale akaanguka, Allah anamtaini mtume wake, akaanguka panzi wa dhahabu. Ehe. Faja'ala Ayubu yakhthi fi thawbihi, Ayubu akamkamata panzi akamfunika nguo yake, anamfunika nguo, sema huyu atakuja ruka, manake funika nguo. Yakhthi thawbahu, anamfunika ile nguo zake pale. Fanadahu rabbuhu, Mola wake akamtangazia tabaraka wa taala, ya Ayubu, ewe Ayubu we, alam akun aghniyatuka, kwani sijakupa utajiri wewe, amma tara, kuliko hicho unachokiona. Yani sasa wewe imekuwa washughulika mpaka uchi uko uchi, yani tena wakapanzi uko uchi, kama tapanzi funika uko uchi bwana, mimali yote sijakupa mamali wewe mpaka kipanzi hicho. Ya Ayub, alam akun aghniyatuka, sija kutajirisha wewe, amma tara, kuliko hicho ulichokiona hapo. Kala, na ashina kujibu akasema, bala wa izzatika, kwa nini umenitajirisha na utukufu ni wako.
Walakin, lakini tatizo langu mimi, la ghina li, mi sitosheki arrahmatika, na rehema zako, rehema zako mimi hazinitoshi. Hadithi rawahu Ahmadi wal Bukhari wan Nasai, imepokewa na Ahmad na Bukhari na Imamu Nasai. Inshallah, wallahu aalam. Tuishie hapa, ama kuna swali tuulize inshallah. Kwa hiyo nimeshahidi kwamba inafaa kukoga uchi lakini usionekane na watu. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna maswali matatu haya.
Naam.
Swali la kwanza, kufanya tendo alafu kisha ukanyoa au ukanyoa, vipi na inaswili?
Kufanya tendo Shehe, tulipita hapa sasa hivi kwamba mtu akiwa na janaba aweza akanyoa nywele. Sasa nywele sizo lazima za kichwani, nywele zozote zinazonyolewa. Hiyo tumepita hapa kwamba hiyo si tatizo. Mtu anaweza akanyoa baada ya kufanya tendo.
Swali nyingine la pili, mume kunyonya. Leo nimesikia leo hii watu wakibishana, yaani mume kunyonya maziwa mkewe, anasema tayari nimeshamwacha.
Shehe asema mume kunyonya maziwa ya mkewe, kasikia kwamba mume anakuwa keshamwacha mkewe. Si kweli? Sawa eh? Hiyo si nini? Si kweli. Ila wanachokisemea watu au mashehe wanaosema hivyo ni tofauti na vile wanavyosema watu wengine. Kwa sababu kuna mashehe wamechukiza kwamba kwa mwanamke aliyekuwa mfano anyonyesha, ndio waliokuja kukataza, wakakataza kwa mwanamke ambaye ana nini? Ananyonyesha. Kwa sababu akiwa ananyonyesha, mwanamme akinyonya, ina maana atanyonya nini? Maziwa. Na kunyonya maziwa ni jambo ambalo halitakikani. Sasa wengine wakaeka sheria ngumu katika unyonyaji wa maziwa, wakasema kwa sababu ukinyonya maziwa anakuwa kesha kuharamikia, si anakuwa umemnyonya, si kuna mama wa kunyonya, si kuna sheria mama wa kunyonya, yani kuna mwanamke ukinyonya maziwa yake inakuwa kesha kuwa maharimu yako. Sasa utakuja jiharibia ndoa, atakuwa maharimu yako. Ndio sababu ya kusema vipi haifai, au wanaosema. Lakini hawajasema kwamba mke hafai kunyonywa. Tupo eh? Ila sheria hasa inafaa kunyonya yoyote, awe anyonyesha awe hanyonyeshi. Kinachotakiwa wewe usinyonye maziwa. Nikisema usinyonye maziwa sinafahamika eh? Maana kuna maana usinyonye maziwa wakati wanyonya maziwa. Kuna maziwa manake yale maji yenyewe na matiti. Wewe unyonye matiti, usinyonye maziwa. Na kusudi yani usivute yale maziwa. Na ikitokezea kwa mfano mtu ndio imeteleza kavuta maziwa yakaenda rohoni, si ndio? Kuna maulama ndio wanakuambia atakuwa keshaachika manake ashakuwa maharimu. Si kweli. Kwa sababu huko kunyonya kunakoharamisha mtu kisheria, iwe minyonyo yenyewe ni mitano, si kunyonya mara moja, iwe minyonyo mingapi? Minyonyo mitano. Tena sasa hiyo mitano yenyewe pia maulama wametofautiana, mitano ni yepi? Mitano ile kunyonya moja, mbili, tatu, ndio mitano yenyewe, mpaka mitano ndio mitano yenyewe au vipi? Wengine wakasema ni minyonyo mitano, maana akinyonya mara kwanza, akivuta mara kwanza moja, akipata mpaka iwe mitano ndio itakuwa kaharamika. Wengine wakasema mitano yenyewe sio hiyo. Mitano yenyewe ni mtoto akamateziwa, alikamate anyonye pipi pipi mpaka apumzike, hupumzika yule akilipumzika ile sasa hapo ndio mmoja huo waitwa. Si unafahamika eh? Akipiga tena purururu, akapumzika mpaka itimie mingapi? Mitano, ndio itakuwa huyo maharimu yake. Tuko pamoja? Tena wakasema ili pia aharamike pia iwe huo uharamu unyonyaji iwe fil majaa, iwe ni ule unyonyaji uingiao njaani. Unyonyaji uingiao njaani ni upi? Fil haulaini, yani katika kile kipindi cha miaka miwili midogo hivi. Kama mimi hapa mtu aninyonyeshe ndio napata naondoa njaa kweli? Eti shekhe mie na wewe eti unyonyeshe yale maziwa yaingia njaani? Nyonyesho sasa ilipiga yapiga yote mawili yani. Ukifika nyumbani bado ataka ubwabwa upige. Kwa hiyo nakusudia ni kile kipindi ambacho cha utotoni, Kuna hadithi nyingine ikasema innama arradhaa ma anjaza al'azma, ni ule unyonyaji ambao unatia nguvu mifupa. Maana yale maziwa kipindi kile mtoto akila yakila, lakini anakula maziwa ni chakula, kwa sababu akila yani yanampa afya. Haji tuzima alo la kupa afya miziwa ile. Lakini wana ushahidi kwambia kuna Salimu kule alinyonyeshwa. Kuna hadithi, kuna bwana mmoja tu Salim, si ndio? Lakini wanakuambia yule ni hasu kwake yeye. Kuna mama mmoja alikuwa anamwambia Mtume Rasulullah, kuna kijana sie twamlea huku anaitwa Salimu, kishakuwa mtu mzima, kishakuwa barobaro, twapata shida kujifunika funika macho ndani. Mtume akamwambia nyonyesheni tu basi. Kwa hiyo akaenda akapewa ziwa, akafanyaje? Kanyonyeshwa. Usijaribu leo. Barobaro eti ndio alipaziwa eh? Sheikh, sijui nimekujibu kidogo eh? Wallahu a'lam.
Hajamaliza.
Hajamaliza la tatu, kasema na matatu.
Haya, hili la tatu, hii kukoga, mnakoga janaba mtu na mkeo, alafu yale maji yakiingia akirudi mle mle, kwa sababu sasa muda mwingine unaweza kukoga na mke mwingine akawa anahofia maji huwa atarudi humo humo, kwa ndoo tunaweka kule kwa tumia kata
Kwanza hicho choo hicho tunacho hapa Unguja. Nani mtu ana choo kama hicho? Shekhe anauliza, je, tunapokoga mtu na mkewe maji yakidondokea mle inakuwaje, si ndio?
tunatumia.
Hakuna hicho choo hicho leo. Kwa mujibu wa baadhi ya maulama, yakidondokea kule maji yanakuwa mustaamal, wanakuambia hayafai. Lakini si kweli bwana. Sawa eh? Maji yale yanafanyaje? Yanafaa. Na ndio maana tumeona hapa wanakoga mtume na mkewe kichombo hicho kimoja, wanagombaniana. Sasa leo wewe labda ujenge choo kama umsikiti ukubwa wake, na kata yako pia iwe refu sana, maana ukiwa na kopo tu basi kile kisha kwenda kuchota maji tu tayari mwingine anakuchirizika wewe. Kwa kweli shekhe, hayo mambo hayapo, ni katika tashdidi fi dini. Mtume kasema ad-dini yusra, dini nyepesi, wala yushada ad-dinu ahadu illa ghalaba, hatotokea mtu kuitia shida ile itamshinda mwenyewe. Ndio kama hivyo watu tuna sheria tunasema, lakini hao wanasema yawashinda, maana choo chake kina futi 2 tu na akoga yeye mwenyewe, hata hakogi na mke mwenyewe, basi akikoga yaingia mle mle, lakini hayachi kukoga, aendelea kukoga akenda akasali. Kwa hiyo ina maana imemshinda mwenyewe. Wallahu a'lam. Naam sheikh.
Hapa hiyo hadithi iliyopita inatuonyesha kwamba inafaa mtu kukoga kwa maji yaliyobakishwa na mwenzake, lakini kuna hadithi nyingine kule nakumbuka kwenye Bulughul Maram.
Naam. La yahtasilu ahadukum rajulu bima'i bifadli almar'a.
Sasa vipi hizi hadithi zinagongana?
Haya, hadithi hazigombani. Shekhe anasema kwamba tumepita hapa kwamba yafaa mwanamme kukoga maji aliyobakisha mwenzake na kinyume chake. Sawa eh? Wakati kule kwenye Bulughul Marami kuna hadithi Mtume kasema la yahtasilu rajulu bifadli almar'a wal mar'atu bifadli arrajuli waliyaktarifa jamia, wasikoge mwanamme maji aliyobakisha mwanamke na mwanamke asikoge maji aliyobakisha mwanamme, na washirikiane kukoga pamoja. Ukiipita hiyo hadithi ndio inakuja hii pale pale mbele yake ndio inakuja hii eh? Sasa maana yake zapingana, hazipingani. Yaani kawaida ya aya na hadithi hazipingani, hiyo kikawaida sheria haipingani. Ukikuta zapingana ni ufahamu tu wako bado haujawa mzuri kuzifahamu zile, lakini hazipingani. Zinapokuja dondoo mbili kama hivi, kwa mfano unaona moja kama yapingana, basi ufanyeje? Zinatakiwa zisuluhishwe, manake hazigombani. Kwamba ile iliyosema kwamba asikoge mwanamke maji aliyobakisha mwanamme na mwanamme asikoje maji aliyobakisha mwanamke, halafu yeye mwenyewe Mtume kaenda kukoga maji kabakisha mkewe Maimuna. Maana yake nini? Maana yake atuzo kwamba ile si haramu, ni makuruhu. Sawa eh? Linapokuja katazo, halafu katazo lile Mtume sallama akaonekana kafanyeje? Kafanya, basi manake anakusudia kutuonyesha kwamba si haramu ila si vizuri. Kwa itategemea nini? Mazingira ya wale watumiaji wa yale maji. Kwa hiyo hazipingani, kwamba ile inaonyesha kwamba katazo lipo, lakini na ruhusa vipi ipo, na ndio maana yeye kakoga kusema kwamba yafaa kukoga, si haramu. Wallahu aalam. Naam.
Je, kwenye kukoga kuna ulazima wa sabuni au maji matupu yanatosha?
Shekhe auliza, huku kukoga ni lazima kwa sabuni ndio mtu janaba litoke au lazima na sabuni? Si lazima sabuni jamani, eh? Kukoga si lazima sabuni, ni kukoga ni maji. Tuna maana tumesoma huku nyuma kwamba kukoga ni taamimul badani bilma, ni kukieneza kiwiliwili maji. Kwa hiyo ni hata kama hujakoga kwa sabuni, sema hajakoga, hamna sabuni, wewe janaba sijakoga. Latoka kwa maji matupu. Hata hiyo haidhi yatoka kwa maji matupu. Swali jingine hapo naliongeza mwenyewe, lazima ujisugue pia, na hilo mimbabil faida yupo eh? Pia hakuna ulazima wa kujisugua kwamba ili litoke lazima umefanyaje, umejisugua. Yaani wewe ukiweza kujizamisha kwenye maji, alimradi kiwiliwili chako kikaa kimepata maji yote, basi umekoga. Na ndio maana maulama akasema kuna kukoga bil ikhtirafi fil ma, kuzama. Yaani kama kuna mtoni kama ndege, sio? Ukatia nia hapa alafu ukajizamisha tu mle, lakini ukajizamisha ukajua kwamba mwili wako wote umpata nini? Maji. Mbwi, ukapiga mbizi alafu ukanyanyuka, shetoka katoka kinu chako, nenda zako ukafanya kazi zako. Tena la hukuwa na haja kwamba kule chini unama ujisugue hivi. Ile kujisugua sawa, ukatazwe kujisafisha, lakini hata wewe ulazima kujisugua pia haupo. Kujisugua ulazima upo, kusafisha kule tupo eh? Nimefahamika? Kusafisha kule chini kule lazima ujisugue, usafishe kule mwanzo, kwa sababu kuna kuwa na uchafu uchafu kule eh? Lakini huku mwilini janaba si kitu ambacho kwa labda ni kitu chaonekana kwamba nalo ulisugue litoke. Janaba ni amrun hukumi, ni jambo la kihukumu, kwamba hukumu, sheria imehukumu kwamba mtu akifanya hivi aambiwa ana kitu chaitwa janaba, lakini jambo hilo janaba halionekani, si kwamba ni dude dude fulani hivi laonekana hivi. Ni hukumu tu, imekuhukumu kwamba una kitu kile. Wallahu a'lam. Shekhe,
Samani moja la mwisho. Yaani hii janaba, yaani unaweza kukoga janaba baharini, lakini tunaambiwa kwamba kuna ukogaji wake, si ukogaji ni wa namna gani?
Ukogaji ndo kama huwa kutia nia, utie nia na ukogaji wenyewe mwili wote upate maji.
Kwa sababu anasema kwamba unaweza ukakoga ukaogolea ukafika hata wanasema unaweza ukafika Dar es Salaam na bado ukatoka na janaba bado.
Ndio, si mpaka janaba unalakiwa mpiga kachombe uogelea tu, hujatia nia kwamba ukoga janaba. Sawa eh? Ndio tulopita kwamba wewe umepiga tu kachombe, hujatia nia kwamba mimi nakoga hapa janaba. Wewe umetia nia nakoga tu, pengine jasho unasema maji ya bahari bana dawa, si ndio? Ushafanya mazoezi yako huko, wewe wakoga tu kwa sababu ni dawa, anachangamsha mwili. Unkoga kuchangamsha mwili, utapata kuchangamsha, piga kachombe hapa ukazibuke Tanga. Basi janaba lako bado lipo kwa sababu haliondoki ila kwa nini? Kwa nia.
Au mwingine anaogelea hajaenea maji.
Au umeogelea lakini hujaelea maji, umeogelea kichwa juu huku. Au sio? Umfika mpaka Mombasa huko, lakini shehe barakallahu fik. Kwa mwili haujaenea maji. Inawezekana kweli kwa hujakoga. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta subhanaka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.